Haleluya, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Imanueli Sabaofu atukuzwe. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Tumekataa miungu mingine, tunasema ni takataka. Tumemchagua Mungu anayeishi, kwamba huyu ndiye Mungu ambaye tumeshikamana naye, ambaye tunamhudumia katika madhabahu hii, na ndiye Mungu ambaye na yeye pia anahudumia madhabahu hii kama taifa lake takatifu, kama kanisa lake aliyelinunua pale msalabani kwa gharama, kwa damu ile ambayo thamani yake ni ya juu, haiwezi kulinganishwa na fedha na dhahabu wala chochote. Damu ile ambayo inanena mema, damu ile ambayo imetupa uhai na kutupa kibali cha kuitwa tena wana wa Mungu tena, damu ile ambayo ina nguvu na yenye thamani kuliko damu za mafahari, ambayo ni damu yake Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika pale msalabani. Bwana Yesu, tazama ni siku nyingine leo, ni siku ya Jumatatu, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunaanza hii wiki kama lango la Jumatatu. Bwana, tunalibariki lango hili, tunaachia nguvu yako, ulinzi wako, damu yako ikatawale katika lango hili. Bwana, tukaanze na wewe siku ya Jumatatu na tukamalize salama, lakini sio Jumatatu peke yake, bali wiki nzima tunaiweka mikononi mwako. Kila michoro ya uovu, kila mauti na kuzimu tunafunga kwa jina la Yesu. Kila michoro ya uovu iliyoelekezwa kinyume na sisi, kila michoro na kalenda za uovu Bwana tunazisambaratisha na kuzifuta kwa damu ya Yesu. Na kukaribisha Bwana Yesu, karibu, maana tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Karibu ili uweze kutuhudumia, maana wawili au watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako Bwana unashiriki pamoja nao. Tazama tuko zaidi ya wawili Bwana, tumetimiza andiko lako. Hivyo nakukaribisha Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Yehova Shama, Mungu ambaye uko hapa, Yehova Sabaofu, Mungu wa majeshi, Bwana wa majeshi, Elishadai, Mungu uliye juu, Yehova Loi, Bwana ni mchungaji wetu unayechunga kanisa hili, Yehova Nisi, Elikibo Sabahofu, Imanueli, niko ambaye niko, na kukaribisha mahali hapa. Karibu ili uweze kutuhudumia. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lako. Karibu Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa, kiongozi mkuu ambaye Bwana umetupa ili aweze kutuongoza katika kanisa hili. Karibu pia, tumia kinywa changu, tumia kwa sababu unaenda kumwakilisha Yesu Kristo. Tumia pia akili yangu na ufahamu wangu, nenda kaseme na nafsi zetu, kaseme na roho zetu, maana ni kipindi ambacho Bwana ulisema makanisa yako matakatifu yataongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni wakati ambao katika ulimwengu wa mwili tunaishi sawa, lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu unaenda na vita kati ya miungu miwili, kati yako Mungu unayeishi ukipigania nafsi za watu ziingie ufalme wa mbinguni, na Mungu wa dunia hii naye akipigania wengi waweze kupotea, waweze kudondoka na kuingia katika ule moto. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa umefungua macho yetu ya rohoni. Si kwamba sisi ni wazuri sana au wenye hekima sana, lakini Bwana umeangalia agano uliyeweka na babu yetu Ibrahim. Ndio maana Bwana umetukumbuka hata ukatukutanisha katika madhabahu hii, kwa kuwa Bwana una kusudi na sisi, kwa kuwa Bwana unataka tuweze kuingia katika kanisa lako takatifu na kupokea unyakuo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, tunakupenda. Rikese rende renda rabonde rekapa rikosenda rabonda rate ribonde rekande reposaranda risende rebonde rikonda rasa rabonde retaraka riboserenda rande riborikosanda rinde riborikose rebonda rakande ribosere. Asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu kwa kutununua kwa damu yako ya thamani pale msalabani, ukatununua makabila, mataifa na kila rangi, ili tuweze kuingia ufalme wako. Sifa na heshima ni za kwako, tunakurudishia Mtakatifu, maana sisi hatustahili kuchukua hata punje. Asante kwa kuwa Bwana uliacha kiti chako cha enzi mbinguni ambako ni patakatifu, ukashuka duniani ili uje uishi pamoja na sisi ukiwa kama Mungu Imanueli, ili Bwana uweze kutununua pale msalabani na kuturudisha tena mikononi mwa Mungu, kuturudisha tena katika himaya yako ya ufalme wa mbinguni, tuweze kupokea tena uzima wa milele na tuweze kuacha ufu ambao tuliweza kupokea kutoka kwa Mungu wa dunia hii. Asante Bwana Yesu, tunakupenda na ndio maana tumeacha vyote tukasema tunakwenda pamoja na wewe. Sifa na heshima ni za kwako. Rikese rebonda randere riboripo sarakande rete reborikonda rabo Rindera rikosaranda rabondereka pariso ndorobondereka ndarabose rikotera bondarata rinderere riboriko sanda. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu, asante Bwana Yesu, tunakupenda Bwana Yesu. Asante, asante na wewe kwa kutupenda pia. Asante Bwana Yesu kwa kutufunua, kwa kujifunua kwetu. Asante kwa kuachia nuru yako duniani. Asante kwa kuachia neema yako duniani ili kila kuaminia apate kuingia ufalme wako. Asante kwa ajili ya roho ya uamsho uliyoiachia duniani. Asante kwa ajili ya majeshi ya malaika uliyoachia duniani ili apate kukusanya wale kondoo wako wana wa Israeli ambao wanatakiwa kugongwa mihuri yako mitakatifu kwa ajili ya zoezi la unyakuo ambao linaenda kutokea hivi karibuni. Asante Bwana Yesu. Rike saranda rata rabonde riko rabosereka nderebonde rika parande risondo robonde rekanda rinde riboriko sanda riparande riborikosa rinde riboriko. Asante Mtakatifu, pokea sifa Bwana Yesu. Asante Mtakatifu, asante katika jina lako takatifu Bwana Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Leo ni siku nyingine, ni siku ya Jumatatu. Tunamshukuru Mungu kwa kuingia wiki ya leo. Siku yetu ya leo tunajifunza somo ambalo somo hili linasema faida tano za imani katika nyakati hizi za mwisho, unyakuo wa kanisa la Bwana. Narudia tena, faida tano za imani katika nyakati hizi za mwisho, unyakuo wa kanisa la Bwana. Tutasoma kitabu kitakatifu Timotheo ya kwanza 4 mstari wa kwanza, na vile vile tutasoma Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12. Ninaanza na Timotheo ya kwanza 4:1 ambayo inasema, basi Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Narudia tena, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Narudi tena katika kitabu kitakatifu Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 11 mpaka 12 unasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Hilo ndiyo neno la Mungu. Siku yetu ya leo tunajifunza zaidi juu ya imani. Tunaona katika vitu ambavyo Yesu alitumia nguvu nyingi sana alipokuja duniani, Agano Jipya lilipokuwa limefunguliwa, Agano Jipya karibu asilimia yote limebeba nguvu ya imani, kwa sababu pasipo imani ni kazi bure. Unaweza ukaomba sawa, lakini maombi yako kama hayana imani ni kelele mbele za Mungu. Ni heri uache kuomba ukafanya vitu vingine. Mungu anapenda sana imani, na ndio maana Agano la Kale lilikuwa likiongozwa, imani yake ilikuwa ndogo sana. Na ndio maana Agano la Kale ukijaribu kuliangalia sana kwa undani, unaona lilikuwa mara nyingi likienda sana mwilini, sio rohoni. Lakini Agano Jipya linaenda sana rohoni, kwa sababu ndiyo dunia mpya tunaenda kuishi, ni ya rohoni, ni imebebwa na injini. Injini yake ni imani. Pasipo imani ni kazi bure. Na ndio maana tunaona imani ni kuwa na matarajio ya vitu ambavyo bado hujaviona katika ulimwengu wa mwili. Haujaviona bado, lakini unavitarajia vinaenda kutokea. Ni kama unapobeba ujauzito, unapoenda hospitali siku ile ya kwanza, Pamoja na kwamba mtoto ni mdogo sana, yani ni kama tu kayai ndani ambako ni kadogo sana, kakiumbe kadogo sana, yani inaonekana picha ndogo sana, yani kama kakidole, lakini una matumaini kwamba nitazaa mtoto ambaye atatembea, nitazaa mtoto ambaye atakuwa kiumbe kama mwanadamu. Ndivyo Mungu anavyotaka, na sisi wale wana wa Mungu tuwe na imani hiyo. Na ndio maana Agano Jipya lilivyoanza, alishuka Mungu mwenyewe duniani. Yesu alikuja kama Mungu Imanueli, aliacha mbinguni patakatifu, alishuka duniani. Maana dunia alitupa sisi wanadamu, lakini dunia hii tulinyang'anywa. Sasa kwa kuwa tulinyang'anywa, ilimlazimu Mungu mwenyewe ashuke ili aje aturudishie hii dunia tena. Ndio maana Yesu alikuja duniani, alileta tena ufalme wa mbinguni, alileta tena uzima wa milele, alileta tena nuru, alikuja kutukomboa. Na katika vitu vingi alivyokuwa akiongea, hata mafundisho yake, hata mifano yake, alijenga sana imani za watu. Alieleza sana juu ya watu na imani. Na ndio maana hata mifano yake wengi walikuwa hawamuelewi, kwa sababu walikuwa bado wana ule uagano la kale, kwenda mwilini sio rohoni. Na ndio maana Yesu alisema ni lazima mjenge imani ili muingie huu ufalme wa mbinguni, muishi huu ufalme wa mbinguni. Ni lazima muweke imani mbele, ni lazima mpractice imani, mfanyie kazi imani. Na ndio maana tunaona hapa tunaambiwa kipindi cha mwisho imani zitayumba. Kipindi hiko cha mwisho tunaambiwa wataibuka makanisa mengi, ambayo makanisa haya yataua imani za watu. Yataibuka makanisa mengi ambayo yatatoa mafundisho sawa kama ya Biblia kama hivi, lakini sio Mungu anayeishi. Na ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni kishu ambayo iko rohoni, kitu cha kwanza, pamoja na kwamba utapewa mafundisho, amani haitakuwepo. Na kama amani haitakuwepo, Yesu hayupo hapo. Na kwa nini amani inaondoka? Amani inaondoka kwa sababu mtu wako wa ndani yule yuko rohoni, anajua ya rohoni, na ndio maana atasononeka, atakwambia hapa ulipo sipo, haya mafundisho unayofundishwa sio. Na ndio maana utakuwa na huzuni. Huzuni ni kwamba roho yako inahuzunika. Na ndio maana hata Yesu pale msalabani alisema roho yangu inahuzunika, kwa sababu kulikuwa na mauti mbele yake. Ilikuwa ni lazima ashinde nguvu ya mauti ili sisi tupokee uzima wa milele. Ilikuwa ni lazima afe pale msalabani. Kwa hiyo tunaona hapa tunaambiwa basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Ndio kama kipindi hiki watu wanajitenga na imani, wanakwenda na neno la Mungu katika ulimwengu wa mwili, lakini Mungu anasema wale waniabudio, wale wanipendao wataniabudu katika kweli, na hii kweli imebebwa ndani ya imani. Ni lazima uwe na imani, ni lazima umwamini Mungu unayemwabudu, na ni lazima uamini kile unachokiabudu, na ni lazima uamini yule unayemuomba. Ni kama sisi watoto wamejenga imani kwa wazazi wao. Unakuta mtoto mchanga anapofikia ile age ya kwanza kutambua watu, unakuta mtoto hata mtu stranger asiyemjua akitaka kumchukua mtoto, unakuta mtoto anakataa. Anakataa kwa nini? Kwa sababu ana imani na yule mtu. Na ndivyo hata sisi tunakataa mahusiano na shetani kwa sababu hatuna imani naye tena. Tunajua kwamba ni muongo, ni baba wa uongo, tunajua siye Mungu wetu, ndio maana tunamkataa. Hii yote ni nini? Ni kwa sababu ya imani. Lakini tukija hapa tunaambiwa kipindi cha mwisho imani nyingi zitayumba. Tunaambiwa kipindi cha mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Tumeona makanisa ya uongo yako mengi sana, manabii wa uongo wako wengi sana. Ni unabii ambao tayari ulishatabiriwa kipindi cha mwisho. Kabla kanisa halijanyakuliwa, imani za watu zitapoa. Kabla kanisa halijanyakuliwa, kutakuwa na vita katika malango kati ya miungu wawili, Mungu wa mbinguni akipigania wanadamu, shetani naye akipigania wanadamu. Wengi wakose mbingu, wengi wakose unyakuo. Lakini tayari ilishatabiriwa, na ndio maana Yesu alisema sitawaacha peke yenu, nitatuma Roho wangu wa ahadi, Roho Mtakatifu atawasaidia Mtaishi kwa imani na mtatembea na hii imani katika maisha ya utakatifu, mkitazamia na kutarajia unyakuo kwa ajili ya dunia yenu mpya niliyoandalia, ambayo ni Yerusalemu. Lakini tunaona tukija hapa katika Ufunuo wa Yohana 3:11 mpaka 12, tunaambiwa naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana imani ulio nayo, mshike sana huyo Yesu uliyempokea kwa imani. Yesu tunampokea kwa imani. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaja akakunyang'anya hiyo taji yako, taji yako ya imani, akakunyang'anya hiyo taji yako ya kumpokea Yesu, wokovu wako mtu asije akakunyang'anya. Yesu anasema yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa, nami nitaandika jina lake, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Atakayeshinda kuishika imani yake, atakayeshinda kushika wokovu wake, atakayeshinda kuto kumzima Roho Mtakatifu aliye naye, kuto kumdondosha Roho Mtakatifu aliye naye, tunaambiwa mtu huyu atavaa taji, atapokea taji, atanyakuliwa, ataingia katika, hapa tunaambiwa katika ule mji wake mpya ambao ni Yerusalemu, dunia mpya inayokuja. Ni kama dunia hii, hii ni mbaya, hii ni old world, imeshaisha, inakuja dunia mpya ambayo inaitwa Yerusalemu. Hii dunia watakaoishi ni watakatifu tu, ni wale wenye wokovu, wale walionyakuliwa. Ndio maana Yesu anasema kipindi hiki cha mwisho imani zitayumbishwa. Ndio maana unaweza ukakuta vita vimenyanyuka malangoni, vita vimenyanyuka kwenye familia, vita vimenyanyuka kwenye mahusiano, vita vimenyanyuka makazini, vita vimenyanyuka majumbani, vita vimenyanyuka katika mahusiano. Inaweza kawa mahusiano kati ya rafiki na rafiki, vita vimenyanyuka. Mlikuwa mnaishi vizuri kabla hauna Yesu, baada ya kumpokea Yesu magomvi yanaanza, unaanza kutengwa, kuchukiwa, kuzushiwa. Lengo sio kwamba wanataka wapambane nawe, lengo wanataka waue hiyo imani yako, wakunyang'anye hiyo imani yako ulionayo ya kumpokea Yesu, ili urudi tena kwenye giza, kwa sababu huyo Yesu uliyembeba ni tishio kwao. Huyo Yesu uliyembeba shetani afurahi, anataka urudi utumwani. Ni kama mlinzi, unakuta katika gereza kuna wafungwa wengi, alafu mfungwa mmoja anakuwa anaelekea kwenye mlango. Hata kama alikuwa tu anafanya mazoezi, anatembea anakaribia na mlango, kama kulikuwa na askari amemuona, atamrudisha. Kwa nini atamrudisha? Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho pia. Shetani akikuona umetoka au unakaribia kutoka, kusimama imara na wokovu, uvishwe taji la Roho Mtakatifu na uvishwe taji la wokovu kamili, ule wokovu wa ngazi nafasi ya tatu, ile ambao ndio watakaonyakuliwa. Vita vitainuka katika malango. Utapigwa katika ndoto, utaota unakimbizwa, utaota unapigwa, utaota unarudishwa. Ama la, vitaibuka katika ulimwengu wa mwili, lakini lengo unasakwa rohoni, umuache huyo Yesu uliye naye, uache hiyo imani uliyo nayo. Ndio maana tunaambiwa shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Hiki ni kipindi cha mwisho ambacho vita vinaibuka sana, lakini lengo ni kukamata imani ya mtu. Angalia hata Ayubu, mateso yote aliyoyapitia yale ilikuwa ni kumnyang'anya imani yake ya kumwamini huyu Mungu, kunyang'anya uhusiano wake kati yake na Mungu. Na ndio maana tunaambiwa kila jaribu linapokuja mbele yako, piga magoti, muulize Mungu, je, ili jaribu limetoka kwako? Na kama limetoka kwake, Mungu atasema na wewe, atakwambia vuka na tembea pamoja na wewe. Lakini pia hata bila kuuliza, utakapoona unapita katika jaribu, unapita katika misukosuko, lakini bado una amani, tambua Yesu anatembea na wewe katika jaribu hilo. Kwa hiyo hapa tunaona vitu vitano, faida tano za imani, faida tano za imani katika nyakati hizi za mwisho. Tunapojiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, tunaona faida ya kwanza. Kupitia imani umepokea uzima wa milele. Kwa sababu hii sala ya kumpokea Yesu tunasali kwa imani. Ninamkataa shetani na mamlaka yake yote. Ninakupokea wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umempokea Yesu kwa imani, na jina lako unapotamka, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu na mauti. Kule jina lako katika kitabu cha shetani umiliki kwamba ndo Mungu wako, linafutwa. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Jina lako linaandikwa katika kitabu cha mbinguni, uzima wa milele. Na ndio maana tunaambiwa faida mojawapo ya imani, kwa sababu kumpokea Yesu, kuishi pamoja na Yesu, kuishi maisha ya utakatifu ni imani. Ndani yake haya yote yamebebwa na imani. Na ndio maana kupitia hayo, faida mojawapo, unapokuwa na imani yako nzuri katika wokovu, unakuwa umepata uzima wa milele. Na ndio maana hata mtu akienda kukuloga haulogeki. Kwa nini? Kwa sababu hautakufa bali utaishi. Utaishi ni kwa sababu umepokea uzima wa milele. Uzima wa milele ni Yesu mwenyewe. Yupo ndani yako, anakulinda, amekugarantia, amekuficha. Na vile vile mbili, faida ya pili ya imani, tunaona imani inakupa tiketi au visa ya ufalme wa mbinguni. Imani. Ndio maana tunaona hata wale wanawali 10, watano wapumbavu walizima zile taa zao, na wale werevu watano taa zao ziliendelea kuwaka. Ndivyo nyakati hizi za sasa hivi tunavyoishi. Tunaambiwa msimzime yule Roho wenu Mtakatifu. Uliposali ile sala kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu umempokea. Sasa huyu Roho Mtakatifu ili afanye kazi na wewe, aendelee kuishi ndani yako mpaka unyakuo parapanda. Ukisikia sauti, sasa ni wakati taifa takatifu linanyakuliwa, raia wa mbinguni wanarudi nyumbani, Roho Mtakatifu anatakiwa awe bado yuko ndani yako. Sasa utakapo mzima na wewe utakuwa ni kama wale wanawali wapumbavu watano ambao walimaliza mafuta yao, alafu waliposikia kelele bwana harusi anakuja ambaye ni Yesu, ndio kama hiyo waliposikia unyakuo bwana harusi anakuja, walijikuta hawana Roho Mtakatifu ndani yao, walibaki. Na Yesu aliwaambiaje? Siwajui watu nyie. Ndivyo ilivyo, tusimzime Roho Mtakatifu tuliyempokea. Roho Mtakatifu tuongeze mahusiano naye. Mahusiano na Roho Mtakatifu tutayaongeza kwa kusoma neno, kwa kuwa karibu na Mungu, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kusifu, kwa kuabudu, kwa kuishi maisha ya utakatifu, kwa kutoa sadaka. Utamweka Roho Mtakatifu zaidi karibu na wewe na atakusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Lakini angalia hata wale wanawali watano wale waliokuwa na mafuta, angalia wenzao walivyokuja, wakawaambia tunaomba mtupatie mafuta kidogo na sisi. Waliwaambiaje? Nendeni mkanunue. Ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu aliye ndani yako hautaweza kumgawia hata mtoto wako. Parapanda ikipigwa kama mwanao alikuwa anaishi maisha ya dhambi, au parapanda imepigwa kama wewe mama au baba ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, mtoto alikuwa ana wokovu ndani yake, mtoto hata kugawia Roho Mtakatifu amegeki, agaiwiki. Ndio maana tunaambiwa kila mtu atabeba mzigo wake. Kila mtu atasimama pale mbele kwa ajili ya hukumu. Mama, hautasimama kwa ajili ya mwanao kumsaidia hukumu. Mungu ni wa haki na anahukumu sawasawa na haki na sawasawa na neno lake. Kwa hiyo faida ya pili ya imani, unapokuwa na imani, unapokuwa umeshika wokovu wako kwa njia ya imani, unaambiwa katika ulimwengu wa roho ni kama umeshika tiketi au una visa ya kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu angalia, mtu anaweza akawa na pasipoti sawa ya Tanzania au pasipoti sawa ya Kenya au pasipoti sawa ya Burundi, Kongo. Ni kweli pasipoti unayo, lakini bila visa ya kwenda katika nchi fulani unayotaka kwenda, hata kama umefika airport, hata kama akaunti yako ina hela za kutosha, upandi ndege, hautaweza kuruhusiwa kusafiri. Kwa nini? Kwa sababu hauna visa. Hivyo ilivyo ufalme wa mbinguni bila Yesu. Yesu ndiye visa yetu, Yesu ndiye tiketi yetu, na tiketi hii sasa ili iwe valid, isiishe, isizuiliwe. Ni lazima hii tiketi uikumbatie na uitunze kwa njia ya imani. Ndio maana tunaambiwa imani yako inakupa tiketi au visa ya kuingia ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tutatunza imani yetu, na kupitia kutunza imani yetu tunatunza visa yetu. Hii visa imegongwa muhuri, na ndio maana wewe unaitwa raia wa mbinguni. Na kupitia kuitwa raia wa mbinguni ndio maana unyakuo unapokuja, wale tu wenye visa, wale tu wenye tiketi ya kunyakuliwa ndio watakaonyakuliwa, waliogongwa mihuri ya Roho Mtakatifu katika mapaji yao, wenye wokovu, wenye Yesu ndani yao, hawa ndio watakaonyakuliwa. Na vile vile tatu, tunaona faida nyingine ya imani hasa katika nyakati hizi za mwisho. Imani inakuhesabia haki mbele za Mungu. Tunaambiwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani inakuhesabia haki mbele za Mungu. Ndio maana unakuta hata mtu anapotaka kulogeka, haki inasimama mbele yako, nasema huyu hatalogeka. Hata mtu anapotaka kuuliwa, hata kama sadaka zimetolewa za damu, damu ya Yesu inasimama kama haki, inasema hapana, damu yangu ilimwagika pale Kalvari, imemnunua huyu mtu, hata kufa bali ataishi. Kwa hiyo tunaambiwa imani inakuhesabia haki mbele za Mungu, na ndio maana tunaambiwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na nne, tunaona imani inakusaidia kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu imani ni kuwa na hakika na matarajio ya yale tunayoyatarajia kuyapata ambayo bado katika ulimwengu wa mwili hayajadhihirika. Unyakuo tunatarajia kwamba tunanyakuliwa, lakini katika ulimwengu wa mwili bado haujatokea, lakini inaenda kutokea. Katika ulimwengu wa mwili watu wataona kwamba kanisa la Bwana halipo na watabaki, kumbe tulikuwaga tunasikia, kumbe hiki kitu ni kweli, na ni too late, wamebaki. Kwa hiyo tunaona imani, kwa kuwa una imani, kwa kuwa unamwamini Mungu, kwa kuwa unatarajia yale yajayo kwenda kuishi dunia mpya, Yerusalemu mpya, utatunza imani yako, utatunza wokovu wako. Na kwa kuwa utatunza wokovu wako, utakufanya uweze kuishi maisha ya utakatifu. Utasema hapana, nikifanya dhambi sitanyakuliwa. Nisipokuwa karibu na Yesu sitanyakuliwa. Nifanye nini ili niishi maisha ya utakatifu? Natakiwa niombe, natakiwa nitoe sadaka, natakiwa nisifu sana, niabudu sana, natakiwa nisitende dhambi. Utafanya haya yote ili tu maisha ya utakatifu uweze kuyakidhi, na unyakuo unapokuja na wewe usiweze kukosa mbingu, uweze kunyakuliwa. Na mwisho ya tano, tunaona imani inakusaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu unayemwabudu. Imani inakusaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu unayemwabudu na huyo Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako. Maana tunaambiwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, na anaishi ndani yetu, na sisi tunakuwa na mahusiano naye, tunatembea naye, tunasifu naye, tunaabudu pamoja naye, tunamwabudu huyu Mungu pamoja naye, akiishi ndani yetu, akitusaidia kuishi maisha yale ya utakatifu kwa imani. Na ndio maana kupitia hivyo yanafanya sisi kama wanadamu tulio kama wafuasi wa Yesu, tunayempenda Yesu, tuliyekataa mauti tukakubali uzima wa milele, inatusaidia mahusiano yetu, uhusiano wetu na huyu Mungu kuongezeka kupitia hii imani tuliyo nayo. Hebu imagine mtu anatarajia kwamba acha niishi haya maisha ya utakatifu, najua muda sio mrefu sitakuwepo hapa duniani. Huyu mtu ataishi kwa uangalifu sana, atakimbia dhambi, atakataa dhambi ili tu asikose mbingu. Kwa nini? Ni kwa sababu hataki kuvunja mahusiano yake na Yesu, hataki kuvunja mahusiano yake na Mungu anayeishi. Ndio maana tunaambiwa imani inakusaidia mahusiano yako kuwa mazuri na Mungu unayemwabudu na Mungu anayeishi pamoja na huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Utakuwa naye na mahusiano naye mazuri, akiwa kama ndiye mwalimu wako, ndiye kiongozi wako, anayekuongoza, anayekufundisha, anayekuonyesha yale yajayo, ili uishi katika maisha ya utakatifu, usikose mbingu.
Kwa hivyo ndio vitu vitano au faida tano za imani hasa katika nyakati za mwisho. Narudia tena: moja, unapata uzima wa milele. Mbili, imani na kusaidia kupata tiketi au visa ya kuingia ufalme wa mbinguni. Tatu, imani na kuhesabia haki mbele za Mungu. Na nne, imani na kusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Na mwisho, imani inakusaidia kuwa na mahusiano mazuri na Mungu unayemwabudu na huyo Roho Mtakatifu anayeishi ndani yako ukiwa kama hekalu lake, maana sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya somo la leo. Roho Mtakatifu pia asante kwa nyakati nzuri uliokuwa pamoja nasi. Asante kwa somo hili ambalo ni mbegu. Bwana, likaguse mioyo ya kila mmoja. Yeyote ambaye imani yake imeyumba, imani yake imedondoka, imani yake imekufa, Bwana, mbegu hii iende kastawi ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, ikamwamshe mtu wake wa ndani, akaamke, akajue kwamba pasipo imani ni kazi bure. Tunabidi wenye haki wako tuishi kwa imani, tukitarajia unyakuo wa kanisa lako takatifu. Bwana, roho yake ikaamshwe, nafsi yake ikaamshwe, nuru yako ikazuke ndani yake, si yeye tu, bali na hata wale walio karibu na yeye. Wengi wakaingia ufalme wako, maana ni wakati wa roho ya uamsho sasa, na neema Bwana umeifungua kwa ajili ya dunia, ili kila akuaminie apate kuingia, maana lango bado liko wazi la ufalme wa mbinguni. Sante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.